الحمد لله، الحمد لله الذي تفضل على عباده بالنعم التي لا تحصى، وأمرهم بفعل الطاعات ونهاهم عن فعل المنكرات. قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. عباد الله، إن الله تبارك وتعالى، وأنا أوصيكم بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, pamoja na kuendelea kwa siku na siku kupita, wiki kusogea na miezi kwenda, na tukaihitimisha miaka, basi ndugu Waislamu, bado tunalazimikiwa kuishika takwa, tunalazimikiwa kujitengeneza kuwa katika waja miongoni mwa waja wazuri. Mbio zake mtu zikimbilie kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, leo tayari tumeingia katika mwezi wa Dhulqaida, mwezi ambao ni katika miezi minne mitukufu, mfunguo pili, na huu ndio wa mwanzo katika ile miezi iliyofuatana, na mmoja ukawa ni wenye kujitenga, mwezi wa Rajab. Ndugu Waislamu, mwanadamu muumini wa kweli hutakiwa azitazame siku kwa hesabu na tathmini, zisiende siku akawa ni mwenye kufurahikia tu kwamba jana imepita, leo birthday yangu, leo siku yangu ya kuzaliwa, kesho nafanya hivi. Muumini wa kweli siku inayompita anaihesabu na kuikagua, na kisha anaitathmini kuona amefanya nini kwa ajili ya akhera yake. Maana tumemaliza mwezi wa Shawwal, mwezi ambao ulitanguliwa na mwezi wa Ramadhani. Sasa tunajiuliza Ramadhani imekatika vipi, imekwenda wapi? Lakini jibu ni kwamba imepotea, imetoweka. Lakini Shawwal, mwezi uliofuatia Ramadhani, kama juzi tu, nao tayari umeshaagwa. Tuna mwezi wa Dhulqaida. Kama vile ambavyo siku zinakatika na kutoweka, ndivyo hesabu ya miaka yako ambayo umekisiwa kuishi duniani inavyokatika. Kama zilikuwa ni siku 100, tayari 99 zimebakia. Zikiwa ni 10 zimebakia 9, kama ni siku 2 imebakia 1, kama ni moja unamalizia masaa tayari kuelekea kwa Mola wako. Lakini bahati mbaya ni kwamba hakuna anayejua siku yake ya kuaga dunia ni siku gani. Yawezekana umekaa unasikiliza hutuba, au mimi natoa hutuba, ikawa tayari siku zangu zimeshakatika na hesabiwa masaa kuondoka katika ulimwengu, au sekunde. Ikiwa mja atakuwa anafikiria kwa fikra adhimu kama hiyo, basi anaweza, yawezekana ikawa ni hatua moja ya kujitengenezea mazingira ya lile swali la kwamba vipi anakwenda kukutana na Mola wake ikiwa ataondoka. Tatizo sio kuondoka. Kuondoka ni safari ambayo bada urusul, walianza mitume kuondoka. Wamata habibuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vile vile akafa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifa ana wa ant, vipi mimi na wewe? Kwa ikiwa hatujajitambua ya kwamba sisi vile vile tunakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na hatujui tunakwenda vipi kwa Mwenyezi Mungu, Basi kuondoka kwa masiku, siku moja kuipisha siku nyingine, yatakiwa iwe ni ibra, mazingatio ya mtu kutengeneza maandalizi. Watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mipishano ya siku, jana na leo, mwezi uliopita na mwezi uliopo na ujao, basi mapishano haya yanampa mtu nafasi kubwa kusogea kwa Mwenyezi Mungu, maana hakuachiwa bure mtu. Ilipita Ramadhan, Shawwal ikapita ndani yake, kukawa kuna siku sita za kufunga ambazo zinafuatanishwa na zile siku za Ramadhani, ikapatikana fadhila ya kwamba mtu kama aliyefunga mwaka mzima. Lakini tukiangalia ndani ya baada ya mwezi ule kuisha, tayari Allah ametupa fadhila nyingine, ametupa tunu nyingine. Dhulqaida ni mwezi katika miezi mitukufu. Tunakumbuka ya kwamba masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, wao walikatazwa hata kupigana vita katika miezi mitukufu, na Dhulqaida umo. Ikiwa walikatazwa, labda ikiwa watahitaji kurudisha mashambulizi wakishambuliwa tena kwa mithili ambavyo uadui utafanywa kwao, nao warudishe kwa mfano ule, wasizidishe. Ikiwa mwezi huu ulipewa thamani kiasi hicho, lakini pia tukumbuke umepewa thamani katika matendo yetu. Vile vile mwenye kukimbilia katika kheri akayafanya ya kheri, ajue ya kwamba thamani hiyo anaipata ndani ya masiku, ndani ya miezi. Allah katuwekea kusudi tuvune. Watukufu wa Islam, fattaqullaha watabaadu anil maasi. Cha msingi na cha muhimu ni kujisogeza kulivaa koti la uchamungu, lakini vile vile kujiweka mbali na maasi. Kila pahali ambapo patakuwa pana harufu ya maasi, mtu ajitenge napo mahala hapo, na kila pahala ambapo pana miski ya takwa, pahala ambapo pana chembe chembe za mtu kupata msamaha wa Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Kimbilieni, Allah anatuambia katika Qur'an, kimbilieni katika mambo ambayo yanapatisha msamaha wa Mwenyezi Mungu na mambo ambayo yatapatisha pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Wa'malu salihat, na tendeni matendo mema. Innahu bima ta'maluna basir, kwani hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mnayoyatenda ni mwenye kuyaona yote. Wahasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wahasibu anfusakum qabla yaumil hisab, zihesabuni, muzitie kwenye tathmini, kuzikagua nafsi zenu kabla ya siku ya hisabu kufika. Maana siku ya hisabu kuna kuhesabiwa, hutakuwa na muda wa kujikagua uliteleza wapi uombe msamaha kwa Allah, wala wapi ulifanya kwa uchache uliufanye kwa wingi, wapi ulijiweka mbali na Allah ujiweke karibu, hapo hakuna tena. Kwa hiyo sasa hivi unaposikia kuna Dhulqaida, mwezi katika miezi mitukufu, fanya juhudi katika sunna, fanya juhudi katika kumtaja Allah, fanya juhudi katika kuisoma Qur'an, kwani ndani yake mtakuwa mna fadhila za ziada kuliko katika miezi mingine. Watukufu wa Islam, faman hasaba nafsahu wa taba ila Allahi taubatan nasuha wa amila salihan fa inna Allaha yaqbalu taubata an ibadihi wa yafu an sayiat wa la tatruku al-a'mala as-salihat fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Watukufu wa Islam, ikiwa mtu ataihesabu nafsi yake akayaona mapungufu yake akaleta toba kwa wingi na kuleta istighfar na akaleta toba ya kweli ya kutokurejea kwenye maasi aliyoyatanguliza na kuyafanya. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu hakika anajitambulisha ya kwamba yeye ni mwenye kupokea toba, hata dhambi uzifanye kiasi gani. Kama kuna siku unaamua kurudi kisawasawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukajutia na kulia kwa yale uliyoyafanya, Allah kajitambulisha kwamba yuko tayari. Sisi kwa sisi tunapokerana tukaudhiana, yawezekana mtu asifungue mlango wa kusamehe, japokuwa si tabia katika tabia nzuri. Mja atakiwa na moyo laini wa kusamehe pale mwenzake anapomtaka msamaha au hata asipomtaka msamaha, kwani na yeye anatarajia msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu pekee ndiye alijitambulisha kusamehe. Ni mara ngapi tunamkera Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo mazito kabisa, tunajificha tukiyafanya.
Tukiona tumejivisha guo la kiza la stara, hatuonekani kwa macho ya watu, lakini Mwenyezi Mungu anatukagua kila hatua na kutuandikia. Lakini Mwenyezi Mungu huyu pamoja na kumkera, yeye ndiye anatuneemesha kwa neema mbalimbali. Yeye ndio anatupa riziki. Sisi tunatumia mwangaza kuona, yeye ndio anatufungua macho yetu tukaona. Unaonaje ungeamka asubuhi macho yako hayaoni? Ungeonaje unakunjua mkono haukunjuki? Vipi ungekunjua mguu kutaka kwenda safari zako hauendi? Vipi unataka kuzungumza mdomo haufunguki? Allah subhanahu wa ta'ala yote kayawezesha. Na pengine wewe ndiye ambaye hujasali salatul subhi, na pengine wewe ndiye umeamka ukaenda kumwasi Allah vijiweni, ukaenda kucheza kamari, pengine ndio wewe umelewa, na pengine ndiye wewe umezini, pengine ndiye wewe ambaye yote aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala ukayasahau. Wa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haula'i shahida. Aya iliyomliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi mtakapokuja, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi idha ji'na min kulli ummatin bishahid, utakapotujia sisi kila umma na shahidi wake. Pakasemwa shahidi ni yule mtume ambaye atakuja na umma ule. Lakini vile vile wajina bika ala haulai shahida, na ukatujia wewe Muhammad juu ya umma huu kuwa ni shahidi, yule mlevi, yule mcheza kamari, yule mwizi, yule amewaasi wazazi wawili, na yule hana habari na msikiti. Lakini Mwenyezi Mungu tukamsahau kwamba neema mbalimbali anatupa sisi. Basi kuzihesabu nafsi zetu ni jambo kubwa, kwani Allah tayari qad fataha albaba, qad fataha alabwaba at-tauba, kwa yakini ameshafungua milango ya tauba, na anapenda sana pale anapomuona mja wake anarudi kwake kumtaka msamaha, kumuomba Mwenyezi Mungu tauba. Wayafu anis sayiat, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe madhambi. Basi msiache kufanya matendo mema mkawa katika wale, mkaje mkawa kwa kuyaacha kuyafanya mema mkashiriki kuyafanya maovu, mtakuja kuwa katika watu wenye kujutia siku ambayo ni siku ya majuto kama inavyoitwa al-yawmu au yaumu nadama, siku ya majuto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe katika waja ambao kupita kwa miezi na masiku ni ibra, ni mazingatio kwetu, na kila siku tusirudi nyuma, bali tusogee mbele, kwani tumetoka katika mwezi wa Ramadhan, tumetengenezwa bila shaka nyoyo zetu kuwa katika ucha Mungu. Tuendelee kila miezi inavyosogea na masiku kupita, Ijumaa zinasogea na siku nyingine zinakuja katika majuma, basi tujitahidi kurekebisha matendo yetu, kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, na tunaomba Mwenyezi Mungu atuafikishe katika hilo ili tuwe katika waja wema. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي جعل الصبر مفتاح الفرج وبشر الصابرين بأن لهم أجرا حسنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، صلوا على رسول الله حيث قال مولاكم: اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها Wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama salatan taftahu lana biha abwab ar-ridha wat taysir wa taghluqu biha anna abwab ash-sharri wat ta'sir wa takun lana biha waliyan wa nasira ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Fattaqullaha kama allamakum. Basi tumcheni Mwenyezi Mungu tukufu Islam kama vile Mwenyezi Mungu alivyotufundisha na kutuelekeza kupitia kinywa cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watamassaku ayuha alikhwatu alkiram, tamassaku bi shari'atihi takunu min almuflihin. Shikamaneni na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka katika sheria yake kupitia Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili mpate kufanikiwa. Ndugu Waislam, fattaqu yawman la yanfa'u fihi malun wala banun, mcheni Mwenyezi Mungu, muogope ile siku ambayo haitafaa mali wala watoto, illa man atallaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamjia, atamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo na kumfikia hali ya kuwa ana moyo wenye kusalimika. Watukufu wa Islam, watoto, mali zetu, vyote ni vitu vya kupita ambavyo tunavyo hapa ulimwenguni, lakini mtu akifumba jicho, basi kitakachomfaa ni ile mali yake kama aliitanguliza katika khairi, kitakachomfaa ni wale watoto wake kama alijitahidi katika kuwatengeneza katika khairi, na Mwenyezi Mungu akampa taufiki katika hayo. Watukufu wa Islam, yauma la tajzi nafsun an nafsin shay'a, siku ambayo nafsi moja haitaifaa nafsi nyingine kwa chochote. Wallahu bima ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu juu ya yale mnayoyafanya ni mjuzi. Fatamassaku ibadallahi bitaalimi lislami wa adabi, basi watukufu wa Islam, shikamaneni na kujifundisha dini ya Kiislamu na taratibu zake na adabu zake. Wahafidhu ala salawat wafa'alu alkhaira wa kunu min hizbillah fa inna hizballahi humul muflihun. Watukufu wa Islam, fanyeni matendo yaliyo mema, zihifadhini swala zenu na muwe katika waja katika kundi la Mwenyezi Mungu, kwani hakika waja ambao wamo katika kundi la Mwenyezi Mungu ndio wenye kufanyikiwa. Watukufu wa Islam, tujitahidi katika kuamrishana kheri na kukatazana mabaya, na kila mmoja ifunge nafsi yake kuisogeza kule Mwenyezi Mungu anakotaka. Watukufu wa Islam, isiwe ni wale ambao tunayasikia maneno tukayawacha baada ya kuondoka bila ya kuyafanyia kazi. Kila kampuni, kila taasisi na mikakati inapokaa vikao, basi huambizana mikakati yao na plani zao za mwaka mzima au za miezi 6 au miezi 3, lakini wakaweka target ya kufanikiwa katika mambo yao. Na sisi Waislamu tusiwe tunakutana siku za Ijumaa katika misikiti tukijaa, baadaye tukaondoka kama vile ada tu, tunapitisha ada. Leo Ijumaa nikionekana nje sijenda msikitini, nitakuwa katika watu wenye kulaumiwa. Tuogope lawama za Mwenyezi Mungu kabla za lawama za watu. Tuogope adhabu ya Mwenyezi Mungu kabla ya adhabu za watu. Adhabu kubwa za watu, watakutenga jamii, watakuwa hawakuulizi, labda watakwambia maneno, ndio adhabu. Lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kali na ni adhabu ya kudumu milele. Adhabu ya waja inakwisha hapa hapa, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni yenye kubakia. Kila mtu anapokaa apange mipango yake na mikakati yake, kama unavyopanga mikakati yako ukajiwekea pesa zako na akiba zako ili ufanye kadha wa kadha, kama ambavyo huwekewa kiinua mgongo, ukistaafu huna kazi tena, basi uweze kupata pensheni na kiinua mgongo chako. Basi vile vile mja ajiwekee hisabu, jana ilipita vipi na leo iko vipi, nini tangu asubuhi amefanya, kipi anatarajia kufanya ikiwa Allah atamwachia pumzi zake, na kesho inshallah ikiwa yupo hai, kipi anatarajia kufanya katika kheri. Alipoteleza aombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, alipopatia azidishe kheri ili aweze kujiweka mahala salama. Huu ndio utaratibu, kama sio tu kwa kampuni, sio kwa taasisi, bali kila mtu atakiwa awe ana plan kwa ajili ya kesho yake, sio tu plani za kilimwengu, kwani ulimwengu unakwisha, na insha Allah panapo majaliwa mtu atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amali zake ndizo zitakazomfuata na kumsupport na kumuunga mkono kwa kila hatua. Watukufu wa Islam, tujitathmini na tujirekebishe na turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Wa sallu ala rasulillahi haythu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar sayyidil mukhtar Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa ashabihi al-akhyar wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Warda Allahumma an man istahaqqa min ba'dihi lil khilafati bit-tahqiq amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa an amiril adil al-awwab sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab. Warda Allahumma an amiril aman sayyidina Uthman ibn Affan, wa an amiril wali zawji Fatimati ar-rasul asadillah al-ghalib sayyidina Ali bin Abi Talib, wa an baqiyati ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da'aka a'da din. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan. Allahumma akrimna wa la tuhinna, wa zidna wa la tanqusna, wansurna wa la tansur alaina, wa kullana wa la takun alaina, warfa'na wa la tadha'na. Allahumma jammilna bil afiyati was salama, wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama, wa a'idhna min mujibatin nadama bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim.